Nasikia mnatugobanisha, muratunegenia ni undu wa guthii Ikamba-ini. Hatukuwaga wengi. Kabla ugombanishe watu hawakuwa wengi, jiulize wewe ulikuwaga umepandwa, urahanditwo ta muti mucii, ulikuwaga umepigiliwa kwa ukuta ama umefugwa nyororo? Kama hukuweza kuamka kuenda, you do not have audacity ya kuamka kugombanisha wale walienda ama wale hawakuenda. Shapiri
So guys, it was on Sunday, hiyo Sunday yenye imepita, TikTokers walikusanyika kwenda kuona huyu mama mwenye ako hapa, ako na kansa ya macho, na walikuwa wameenda huko Sultan Hamud. Na hii kitu walianza kuitangaza from like tuseme imemaliza mwezi mmoja ikiendelea na kutangazwa. So watu walienda huko, na vile walienda huko kuna gospel artist wengine wa Ukambani hawakwenda. So vile waliona ati imekuwa successful, wakaanza kutusi wenye walienda. So ndio maana Githaiga amekuja kuwa address. Hebu tumsikize.
Ikamba mlitokelezea wenyewe. Nimeona wengine mpaka wakisema Wakikuyu hawaendagi kwa wenyewe. Nyinyi mlitokelezea. We cannot come to Makueni all that way, na mko na Wakamba huku, macelebrity wenyu ambao hata wangemobilize watu, they cannot even mobilize people. Kuna roho baya ya wivu na chuki iko katikati ya Wakamba, especially macelebrity. Yaani kazi yenyu ni kukutana kwa mataga na kwa maharusi na family gathering na kwenda kutigishia mkutano ya rais, kwenda kutigisha matako huko akina Deke Muthanga, lakini huwezi
Wewe hapo napo ni ukweli. Sisi kama Wakamba hatupendani kabisa. Kwanza these so-called gospel artists ndio wanaharibu Ukambani kabisa. Munajijua, shame on you. Wengine hata wenye mulienda show off, hata nasikia mkutoa pesa. Alafu mko hapo, shame on you, hata hamna adabu. Gospel artist wa Ukambani, shame on you. Nyinyi ndio mnajua kwenda kwa waganga, nyinyi ndio mnajua kwenda kwa wachawi, nyinyi ndio mnajua kuchukua mabwana za wenyewe, nyinyi ndio mnajua simu tu. Shame on you, I hate you. You Kenyan, you Kamba gospel artist, mumefanya tudharauliwe, hata hamna adabu. Mumeleta usambaratika katika Ukambani yetu. Badala ya kuwa ni nyinyi mnakuwa kwa mstari wa mbele, mko huku mkisambaratisha kila kitu. Shame on you. I hate you guys. Like I hate you for real. Githaiga, endelea.
ambia Wakamba wako Akamba tuthie kwa Mama Benja, muri andu atumanu muno, muri atumanu. Tukikuja kwenyu it is you mkaribise wageni. Hakuna venye gari zote zilikuwa zimetoka Kiambu zuri, za Simamani, za Thika Road, na huko hata hakuna Wakamba walishukua gari kutoka Machakos. Machakos hakuna TikTokers, Makueni hakuna TikTokers, kule kwingine hakunaga TikTokers. Ile mngeamka ithuĩ tukuma gũkũ kilomita more than 100 kukuja kwenyu, lakini nyinyi wenyewe mnatuangalilia hivi kwa TikTok, eh? Mnatuangalia alafu mnakuja kutugobanisha mwaga gutunegenia asifu mlikuwaga mmetupea fair ni musonoke muno. Anyway,
By the way, Wakamba mlikosea sana. Yaani hata hakuna MP, MCA, sijui whatever wenye walitokelezea kwa hiyo event na bado mnataka tuwapee kura. Hakuna hata watu wa Makueni, watu wa Kitui, watu wa Machakos, TikTokers mulikuwa wapi? Majority ni wa Kikuyu na Wajaluo na Waluhya. Like, aish. Mimi hapo hapana.
Ya jana yaishe. Niki muragire guthii igongona ria muini wa munene wa munini wa bururi? You know he was crying. Why did you do Ngaruiya that way? Why did you
Anyway guys, acheni niwasomee comments tuone watu wanasema nini. Umetaja Ndeke, gojea comeback. Ashaongea huyo Ndeke. Ndeke ashaongea hapo kwa wivu, you are right. Wakamba kazi yao ni kuitana Kino na Muthiti. Wakamba hatuna umoja. Kino kindu kese kwasia tuyatumanu kamusunaka. Gojea feedback ya Ndeke. Na kwani mlikuwa mmetumwa na nani muende?
Wakamba ni wajinga sana. I'm a Kamba but ile wivu na chuki ukuwa na hawa watu waache nikae na Wakikuyu tu. Haya, charity begins at home. Ni aibu kusema ukweli, naomba msamaha kwa ajili ya Wakamba. Find a place in your heart to forgive us. Wakamba mlikosa mtu wa kuwaambia ukweli. Kazi ni kutingisha matako kwa raisi. Mwikamba ni mũndũ wĩ ũũru mũno. Very sad Wakamba washenzi. Huku kuko hadi na bendera ni kwa chief. Ndeke ameonwa wo huku TikTok. Shida iko na virus hatuitaki. Hapo ni ukweli kabisa. Wakamba hatupendi kusaidia watu wetu. Niko hapa nipigeni mawe. Oh, walitaka Wakikuyu waje wawasaidie na wao wasitokee. Hawa watu wametuzoea. Kwanza fagieni kwenu nugu. In fact, Wakikuyu walikuwa wengi sana. I thought Wakamba maselebu watakuwa wengi but ai. Thanks for addressing that, bro. Same people telling people to stop going to those road trips ati kuna beneficiaries wanatoana kafara. They are the same saying watu hawakuenda, blaming Kikuyus. Wakamba ni wachawi. Hapo umesema ukweli, wivu ndio inatumaliza sisi Wakamba. I'm a Kamba but you are talking the facts. Wakamba hawapendani, kazi ni kutukana na kutingiza matako, watu wabaya sana. Hapo kwa Kamba celebrities I agree with you. Imagine kuna wenye wanasema si kwenda. Wakamba hatunanga unity like Kikuyus. I wish I'm a Kikuyu. Nilisema hivyo jana, sisi Wakikuyu tulienda kama Wakikuyu but Wakamba hawakujitokeleza. In fact, Kikuyu tulienda wengi sana. Imagine hata tulienda na hawaezi kuja hai Wakamba. Yes, Wakamba ni enemy of progress, wachawi wenyewe. Hapo kwa maseleb I second you. Kasolo Honorable, Mungu akubariki sana. Wakamba wanaogopa kurogwa ndio maana hawakufika huko. Ukweli kabisa, hata maskini wako na wivu sana na mimi ni Mkamba. Kila kitu ni Wakikuyu. Mi ni Mkamba but I support you. Was kutingisha matako necessary? Kwisha sisi tumefikiwa kwa mdomo ya Githaiga. Ile wivu huwa na Wakamba wacha tu. I support Githaiga 100%. Wakamba wako na chuki na wivu sana. Ikifika ni kusaidiana wao kwa wao. And you are blessed we. Usituletee pia wewe guino. We. Charity begins at home. Wakamba hii wivu itatumaliza. Unajua wako huko nje wana associate hiyo bale. Hapo kwa chuki is true. Wakamba kazi yake ni wivu na kuroga. Githaiga umeongea ukweli, wao ni kuweka Kamba festive na waende Dubai na etc. Na bado kwa matanga wanapigania huko. Waambie ukweli Githaiga. Uwi mwathani. I'm a Kamba but let me tell you the truth. Ile wivu iko na Wakamba, it needs to be investigated. Wakamba hukuwa na roho chafu sana. Aki I'm a Kamba Githaiga hapo kwa utumanu ni ukweli, tuko watumanu sana. Tumesikia kuna time tutaenda huko. True, umeongea ukweli Wakamba, tuko na wivu sana.
Githaiga, umewaambia ukweli, wako na ujinga sana. True, Kamba wanapenda kutingisha kiuno tu kama ya Muthanga napokea mbuso. Kwa nini Wakamba mlikataa kukuja? Vita ya Wakamba na Wakikuyu, Waluhya, wacha tukae kando kidogo, kwetu ni mbali. Wakamba wenyewe hawakwenda alafu wanalalamika. Wakamba hukuwa na wivu mbaya sana. Ukweli I support you, I'm Kamba but Wakamba mpendane. Usitutusi, sio wote walikuwa wanaenda. Githaiga huongea mambo machua sana. Kazi yao ni Kamba Festive kutingisha matako. Na show za takataka kazi ni chukueni ticket. Wanajua kwenda Kamba Festive. I love Githaiga, our little boy. Ukweli haki tuko na wivu. Wakamba hii nayo mmetuangusha. Mumeongelelea sana Wakamba, mkome sasa. Githaiga si unaongeanga vibaya. Mimi hiyo story ya mwisho ndio imenibamba. The truth hurts, Wakamba wamesikia. Exactly, they did not show up, then they say hakuna watu. Si Wakamba nyinyi ndio mungetokea sana mkuwe wengine kwa mwenzenu wala. Hata Wakamba wenyewe waliniudhi. No wonder mimi ni wa Murang'a. Kama Kawira alienda na hakuna kitu alitoa. Very true. Roho mbaya na wivu imewajaa. Mambo ya hospitali ilienda aje? Ukweli Githaiga, sisi ni wajinga sana. Chuki imejaa kwa Wakamba, itaisha Yesu akirudi walai. Saizi wana blame Wagikuyu, yetu wao hawakuwa na ni kwao. Wakamba huwa na wivu na chuki, ndo maana uchawi imejaa huko. So guys, what do you think about it? Kindly let me know at the comment section. Githaiga ameongea ukweli ama anaonea Wakamba? Tupatane kwa comments, man.